Kutoa vibali husika. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kwanza kuendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na ambaye chini ya uongozi wake wa sasa na nafasi yake alipokuwa makamu wa rais wakati wa hayati Dr. Magufuli waliubuni huu mfumo ambao imepelekea nchi za jirani sasa kuona kwamba ni mfumo mzuri ambao unahakikisha kwamba mchimbaji mdogo au mfanya biashara yoyote wa madini anafuata taratibu na kanuni zilizowekwa kulingana na sheria zetu, kuanzia kuzalisha, kuchakata, kuyaongeza thamani mpaka kuja kuyauza na kulipa kodi zinazostahili kulipwa. Utaratibu huu umewavutia wenzetu, wameona. Na kitu muhimu zaidi ambacho nilipenda pia nitumie fursa hii kusisitiza ni kwamba kwa kuwa sisi serikali tunasaidia jamii hii ya Watanzania kuwawekea na bei elekezi. Bei elekezi ya dhahabu imepangwa kulingana na viwango vya soko la dunia, na bei elekezi tunayoweka sisi kama taifa kwa ajili ya wale wanaonunua na kwenda kuuza nao waweze kupata kitu. Kwa hiyo unakuta kwamba bei iliyoko katika soko la dunia kwa madini ya dhahabu ambayo tumeshuhudia katika jengo hili la soko la madini la hapa Geita imesetiwa kwamba 10% ndio inashushwa kumpa mfanyabiashara wakati dila nafasi naye ya kununua kwa yule anayekuja kuuza naye kwenda kuuza mahali atakapopenda kuuza duniani. Sasa nitoe wito basi kwamba kwa wale dealers ambao wanajaribu kwenda kuwaomba wale wanaowauzia washushe chini ya bei elekezi ya serikali, kwamba jambo hilo haliruhusiwi. Ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha taratibu na kanuni zetu kama wizara. Lakini niwapongeze tuliowaona katika jengo hili kwa sababu wamenihakikishia na wamenithibitishia kwamba bei elekezi ndio wanaoanzia na kupatana na mwenye mali kuanzia hapo kwenda juu na sio kushuka chini. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji kwenye biashara ya madini. Na wapongeza pia ndugu zetu wa Zimbabwe kwa jinsi ambavyo wameona kwamba sisi tunafanya vizuri, wakaamua kuja kujifunza kutoka kwetu. Bahati nzuri na mimi nilikwenda huko kwao mwezi mmoja uliopita, nikaona jinsi walivyofanikiwa kwenye uchimbaji wa madini aina mbalimbali kwa kutumia sekta ya wachimbaji wakubwa. Wao wameegemea zaidi kwenye wachimbaji wakubwa, na wachimbaji wadogo wapo, lakini hawakuwa na mifumo iliyoratibiwa vizuri kama ya kwetu, ambayo sasa ndio imewafanya waseme kwamba twende Tanzania tukaone wenzetu wanaofanya kazi.
Mineral resources, but our thrust was to check, to know, to study on the security and the control measures that the ministry has put in place. We have been given an opportunity to visit the site of one of the small miners out there in the mining site, and we have witnessed how they do extract the gold ore from the shaft all the way to the mills and leading to the extraction of gold. We have witnessed how the control measures are done and all the sectors, all individuals who are particularly put in place to secure the movement of the gold all the way up to the market. And we have just witnessed who is responsible, and at the same time, the dealers themselves. We have learned the control measures that are in place. We have learned the systems and procedures to be followed, and it has been highly beneficial to our delegation.